Mfumo wa kamera za barabarani. Lengo letu ni kuleta nidhamu, maanake ajali zimekuwa nyingi sana. Lakini si ajali tu, na uvunjaji wa sheria za barabarani. Tunajenga walkway za kutembea watu kwa miguu, unakuta mtu kapaki. Au sehemu ya basi kusimama, hivi vyombo vya usafiri vya abiria vya umma, watu wamepaki, kashuka kabisa anaenda kufanya kitu. Yaani ilikuwa hakuna nidhamu kabisa. Watu kwenye zebra cross, ile zebra cross hata hawaijui maana yake nini. Wanapita kama hakuna kitu. Taa nyekundu. Kwa hiyo lengo la huu mfumo ni kudhibiti madhambi yote, sio spidi peke yake. Madhambi yote, na faini ni kubwa. Sasa pia kilio cha faini kishaanza huko. Lakini tunataka watu warudi katika mstari. Maanake ilikuwa hakuna mwenyewe, barabara unafanya unavyotaka. Sasa nadhani it is time turudi. Maadamu tunajenga barabara mpya, tunaweka vituo vya mabasi, tunaweka traffic lights zitakuja. Sasa bila ya utaratibu huu madhubuti na faini kubwa, hii ni tabia tutakuwa hatuwezi kuidhibiti. Kwa hiyo watu mkisikia kilio cha faini vumilieni kidogo mpaka watu warudi kwenye mstari. Lazima watu tubadilike, vijana hawa tuwabadilishe kifikra, na hili ni jukumu letu sote. Tufanye kazi ya kuwapa, sisi kama serikali wajibu wetu ni kuwapa ujuzi. Maana mtu asiyekuwa na ujuzi haajiriki. Sasa sisi tunaanzisha hivi vituo vya amali, VETA hizi hazijakaa vizuri sana, kwa sababu wanaingia wachache, lakini wakitoka ujuzi wao bado unakuwa haujakuwa mzuri. Kwanza lazima tulenge, tunataka tuwape ujuzi upi? Ujuzi wa kuajirika ndio ujuzi, sio mradi ujuzi. Kazi ya serikali ni kutengeneza miundombinu, iwe ya barabara, iwe ya afya, iwe ya elimu, ya maji safi na salama, ya umeme. Halafu inabaki kazi ya wananchi sasa kujituma ili kuweza kujipatia kipato. Si rahisi kusema tutawapa watu fedha, si rahisi kusema tutawapa mishahara inayokidhi haja, gumu hilo. Lakini kazi ya serikali tuwatengenezee miundombinu wajitume. Unapokuwa na barabara nzuri na wewe ni mkulima, matarajio yetu kwamba utalima zaidi, bidhaa zako zitafika mapema ili uongeze kipato chako. Kwa hiyo nadhani na hapa panaitaka elimu vile vile. Unajua kuna wananchi vile vile wamezoea, yani wanatakiwa waelimishwe kwamba sisi kama serikali tuna wajibu fulani wa kutengeneza miundombinu, halafu wao wana wajibu wa kujituma zaidi ili kuongeza kipato chao, kwa sababu kuongezea kipato tunafanyaje? Sasa hivi tuko katika level fulani ya mishahara, tukisema tuifanye mara mbili, maana yake vitu vingine vyote vitasimama huko. Kwa hiyo ni lazima watu waweze kujituma wao wenyewe, na jukumu la serikali libaki kuwatengenezea mazingira. Na bei elekezi zipo. Kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza, mchele una bei elekezi na bidhaa zile muhimu zina bei elekezi, ili tudhibiti watu kupandisha bidhaa holela.
Kwa hakika mimi nimekuwa katika awamu ya tatu ya viongozi wa nchi hii, Mheshimiwa Dr. Amani, Mheshimiwa Dr. Shein na wewe. Lakini kuna mabadiliko makubwa sana ya maendeleo Mheshimiwa, na tunakupongeza sana kwa moyo wako wa maendeleo. Umefanya kazi kubwa kwa nchi yetu. Hata kama mtu atakuwa hakupendi, lakini rohoni mwake atakuwa anajua kwamba umefanya kazi kubwa ya maendeleo. Hongera sana. Na sisi pia kwa upande wa Baraza la Wawakilishi umetutendea mema mengi sana ambayo katika uhai wangu wa baraza sikuwahi kuyaona. Sisi waheshimiwa, Mheshimiwa Mahfoudh kazungumzia kwamba zamani tukifanya kila kitu jimboni, lakini sasa imepungua. Lakini ukiacha hayo ya maendeleo, pia unatujali wakati wa dhiki. Kila dhiki yetu ikifika, Mheshimiwa, tunakupa tena mzigo.